TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina, man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bi sunnatihi ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'da, ibadallah, man yuti Allaha wa rasulahu faqad rashad wa man ya'si Allaha wa rasulahu faqad ghawa, wala yadhurru illa nafsa wala yadhurru Allaha shay'a. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, Mola mkarimu mwingi wa rehma, yeye ambaye tunamshukuru, tunamuhimidi, tunamtaka uongofu, tunamtaka msaada, na kwake Mola twajilinda na maovu ya nafsi zetu na matendo yetu. Aliongozwa naye kamwe hapatikaniki yoyote wa kumpotosha, na yule ambaye alichagua mwenyewe kukiuka kunako sheria yake Mola, kisha Mola akamwacha katika upotovu wake, hakuna kiumbe hata mmoja anayeweza kumwokoa wala kumuongoza. Imani ya kila Muislamu ya kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki na kweli isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, hana mshirika katika hilo, na Muhammadin sallallahu alayhi wasallama ni mja wake na ni mtume wake. Ya Allah, twakuomba zipeleke sala na amani kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na halize na swahabaze kiramu watakasifu na wote miongoni mwa waja wako wewe unaowajua wenye nia nzuri ya kufata mafunzo sahihi ya dini hii sawa na njia na mwenendo bora aliyotuachia mtume wako. Ya Rabbi, kwa kuwa wewe ni muweza, twakuomba tujalie na sisi tuweze kuwa miongoni mwa kundi hilo. Allahumma amin. Waja wa Allah, atakayemtii Allah na mtume huyo ataongokewa duniani na kesho akhera, na atakayeamua kwa maksudi kumwasi Allah na kumwasi mtume huyo ataharibikiwa duniani na akhera. Na ukichukua maamuzi hayo ya kumkosea Mungu na mtume, tambua vyema ya kwamba Allah utakuwa haujamdhuru na chochote isipokuwa ni nafsi yako utakuwa unaiweka hatarini. Amri ya Mungu, Mwenyezi Mungu ametuhusia na akituamrisha akisema, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun, enyi mlioamini, enyi Waislamu, mcheni Mola wenu ukweli wa kumcha, na kamwe isitokei hata mara moja mmoja wenu akafishwa ili hali si Muislamu. Ya Allah, tunakuomba tujalie sote pindi wamoja miongoni mwetu watakapofikia mwishoni wa uhai wao, wape taufiki uwafishe ili hali ni Waislamu. Allahumma amin. Waja wa Allah, tunaendelea na darasa letu la tauhid, na baada ya kuwa wiki imekwisha tulioneshana nafasi ya nia, tukaimizana kunako nia. Leo tunasoma maana al-ihtisab. Wama maana al-ihtisab ya jamaa? Kalimatu al-ihtisab yujibuka Ibn al-Athir qaila al-ihtisabu fi al-amali as-saliha wa inda al-makruhat al-bidar ila talab al-ajr wa taslihihi bitaslim was-sabr au biistimali anwa'i al-birr wal-qiyam biha ala al-wajhi al-marsum fiha talaban lithawabi al-marju minha. وقال القويفي الاحتساب هو طلب الأجر من الله تعالى بالصبر على البلاء مطمئنة نفس المحتسب غير كارهة لما نزل بها من البلاء. Ndugu zangu Waislamu, leo tunasoma ihtisab, na neno ihtisabu kama walivyoeleza wanachuoni tofauti, sisi tuliamua tuchukue taarifu za wanachuoni wawili ili iweze kuwa ni vyepesi kwa wanafunzi wetu na wale wanaofuata madarasa yetu kuweza kuelewa kwa urahisi. Muislamu kama Muislamu, Kila ibada yoyote utakayoifanya, ingawa ndani ya nafsi yako unakiri kwamba ninamtii Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kile aliniamrisha, na kama ni ibada ya kuacha katika yale Mungu alikukataza, unakiri ya kwamba ninaacha kwa kuwa ni amri ya Allah. Lakini kuna kikubwa ambacho ndio tunakusudia leo, al-ihtisab. Ninafanya au ninaacha, malengo pia yangu katika nia yangu na makusudio yangu ni ili nipate ujira kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna baadhi ya watu wanatekeleza ibada kwa kuelewa kwenye fahamu yao kwamba ninatekeleza kwa kuwa ni amri ya Allah, au ninaacha kwa kuwa Allah amesema niache. Lakini na hili la tatu ni kubwa, kwamba ninatekeleza au ninaacha ili nipate ujira, ili nipate malipo, ili nipate thawabu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo makusudio mazima ya ihtisab. Kama alivyosema Sheikh Ibn al-Athir, akasema al-ihtisabu fil amali saliha, kuzipata thawabu katika matendo mema, tendo jema lolote utakalolitenda, lakini nia na malengo ikawa ni kutafuta upate nini? Ujira na thawabu. Wa inda al-makruhat, na vile vile unazichuma thawabu pindi unapopatwa na moja miongoni mwa yale yasiyokufurahisha. Nini maana yake ndugu zangu Waislamu? Alitufunza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akhbarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anna ad-dunya darul ibtilai wal imtihan. Dunia hii tunayoishi yemo, taka usitaki, alivyoipanga Allah ni nyumba ya majaribio na mitihani. Hauwezi kuwa muhali moja kila siku, hasha lillah. Itakuja wakati utakuwa na maradhi, na itakuja wakati utakuwa sahihi, utapona. Itakuja wakati utakuwa vizuri kiuchumi, na itafikia wakati utakuwa na hali ngumu. Itakuja wakati utakuwa mdhaifu kimwili, na itafikia wakati utakuwa na afya iliyokuwa njema. Itakuja wakati ambayo utazaa watoto na utasikia raha, na itafikia wakati atakufa mmoja baada ya mwingine, utapata huzuni. Itakuja wakati utapata kazi, utaweza shuleni, utafurahi, na itafikia labda wakati utafukuzwa kazini. Ndiyo dunia ilivyokuwa. Haiwezi kuwa starehe peke yake na haiwezi kuwa tabu peke yake. Sasa Muislamu mzuri ni yule ambaye anatambua nyakati. Ikiwa wakati wa starehe kwake, anajifunza namna gani starehe hizo zinampelekea kupata thawabu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ikiwa pia ni wakati wa mitihani kwake, anajifunza pia wakati huyo kuutumia kuweza kutafuta nini? Thawabu. Jaa fi alhadithi an-nabawi ash-sharif, hadith Anas ibn Malik radhiyallahu anhu alladhi rawahu al-Imam Ibn Majah katika Sunan Ibn Majah, ambayo ni hadithi inajulikana kwa kila msomi wa dini. Anasema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna 'idhama al-jazaa ma 'idhami al-balaa wa inna Allaha idha ahabba qauman ibtalahum faman radiya falahu ridha wa man sakhita falahu suqt. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hili la makruhat, katika hili ambalo aliridhishi, alifurahishi, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatujaribu kunako imani zetu. Ndugu zangu Waislamu, anasema Mtume, inna idhama aljazaa ma idhami albala, hakika uzito wa malipo, wingi wa malipo unakwenda sambamba na uzito wa msiba na mzito wa mtihani. Kadiri ya mtihani unavyokuwa kwako ni mzito, ndio na malipo aliyoandaa Allah Subhanahu wa Ta'ala wewe kuyapata kwenye mtihani huyo ni makubwa, kama utafata masharti haya aliyoyataja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akaendelea mtume akasema, wa inna Allah, na kwa hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, idha ahabba qauman, wa fi riwaya idha ahabba abdan, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwapenda watu. Katika upokezi mwingine, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimpenda mtu, akimpenda mja, ibtalahu, huwa anamjaribu. Ndugu zangu Waislamu, wanatuhusia masalafi saleh, Ukaona umeamka kuanzia asubuhi mpaka gisi usiku unaingia, siku yako nzima hakuna mtihani hata umoja ulioupata. Na pengine siku ya pili ikaingia hivyo hivyo, hakuna mtihani hata umoja umeupata. Pengine wiki kakatika hauna mtihani wa aina yoyote. Mungu hajakujaribu kwenye afya yako, wala kwenye pato lako, wala kwenye familia yako, wala kwenye dini yako, wala kwenye usalama wako sehemu unayoishi. Wiki kakatika, pengine mwezi ukakatika, pengine mwaka ukakatika, uko katika hali nzuri. Wallahi, wanakuhusia masalafi saleh, wanakuambia raji nafsaka ma Allah subhanahu wa ta'ala, kaa chini utafakari, ujitazame wewe kunako yale unayoyatenda kwa kila siku, hivi kweli yanamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa sababu ni mustahil, hauwezi kuwa mcha Mungu, hauwezi kuwa kwenye ibada vilivyo, hauwezi kuwa mbele kunako waja wema, kisha Mwenyezi Mungu akashindwa kukupa mtihani. La yumkin. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi ahadith ukhra, katika hadithi nyingine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuhusia, anasema inna ashaddu nnasi balaan al-anbiya thumma al-amthal fal-amthal, hakika watu ambao wana mitihani mikubwa mizito kuliko wengine, kwanza ni mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, thumma al-amthal, kisha na mfano wao. Na mfano wa mitume maana yake anakusudia mtume kwa ucha Mungu. Kadiri una ucha Mungu ndio mitihani inakufuata. Sasa sisi wa leo kila mtu anajua nafsi yake. Ukiona hauna mitihani unajifanya kama Mungu ni rafiki yako, na unajiona kama labda wewe umemaliza. La, bali ni moja miongoni mwa ishara labda unaweza kuwa ni Mungu yuko anakufanyia kitu kinaitwa istidraj. Naudhu billahi min dhalik. Mwenyezi Mungu atulinde tusi miongoni mwa hao watu ambao Mungu anafanyaga istidraj. Ni watu gani hao? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwenye hadithi nyingine, idha raaita Allaha yun'im abdahu ala ma'asihi fa'lamu annahu istidraj. Ukimwona Allah azidi kumneemesha mja wake ili hali mja huyo yuko katika maasi, lakini neema za Mungu anazidi kuzipata, basi elewa kama hiyo ni istidraj. Nini maana ya istidraj? Elewa kwamba hiyo ni mtego Mungu anamtega ili yule azidi kujisahau, mpaka inafikia siku hiyo Mungu anakuja tu anakupitua, unajikutana umemaliza vibaya katika hali chafu. Mungu atulinde tusi miongoni mwa hao. Kwa hiyo mtume alikuwa ni mkweli, wa inna Allaha idha ahabba qauman ibtalahu, Mungu akiwapenda watu anafanya nini? Anawajaribu. Uzito unakuja wapi? Ni hapa aliposema Mtume, faman radhiya falahu ridha. Muislamu yeyote atakayepata mitihani, majaribio, akaridhia. Nini maana ya kuridhia? Akaelewa kwamba hakitotupata isipokuwa kile alichoandika Mwenyezi Mungu, hakitotupata isipokuwa kile ametaka Mwenyezi Mungu, wala hakitotukosa isipokuwa kile Mungu ametaka kitupate. Ukaelewa kwamba huyu mtihani kama umenipata, Mungu hakuwa amelala, lakini Mungu alionipa huyu mtihani anajua kwa nini kanipa huyu mtihani. Ukaridhia bila kulaumu kwamba ni kwa sababu ya fulani, ni kwa fulani na fulani, lakini ukasema tu ni qadarullahi wa mashaa faala, alipanga Mungu na ametaka linipate, limenipata. Faman radhiya falahu ridha, ukaridhia hivyo unapata radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala. Mungu atujalie tuwe miongoni mwa hao. Waman sakhita, na yule ambaye akipata majaribio na mitihani, yaskhat, anachukia, anakasirika, yanamtoka kinywani maneno sio mazuri. Wakati mwingine unamkuta anajikuna kwenye kichwa, wengine wanakwenda mbali, anajipiga kwenye mashavu, mwingine anakuwa anafoka mpaka watu wa uani wanakosa amani, na mwingine anafikia kusema kwa nini mimi tu? Yaani hivi kama kweli ni Mungu, kwa nini hii mitihani ije kwangu tu? Ukafikia huko, falahu sukht, na Mungu atakuchukia. Mungu atulinde tusi miongoni mwa hao. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, Uislamu mzuri ni yule ambaye kwenye matendo mema unapata thawabu, na vile vile Unapokuwa umepata mitihani na nini, unajua namna ya kutumia ili uweze kupata thawabu. Na kwenye hii hadithi ambayo tumeisoma ziko nyingi miongoni mwa faida, na si vibaya kama tutazitaja baadhi ili vijana wetu waweze kustafidi. Faida ya kwanza, anna almasaib mukaffirati lidhunub ma lam yatarattab alaiha tarku wajib. Kwenye hadithi yetu ya kwanza tuliyosema kwamba inna idhama aljazai ma idhami albala, hakika malipo yanakwenda sambamba na mtihani ambao mja anakuwa amejaribiwa. Wa inna Allaha idha ahabba qauman ibtalahu, wa fi riwaya idha ahabba abdan ibtalahu, hakika Mwenyezi Mungu akimpenda mja au akiwapenda watu anawajaribu. Faman radhiya falahu ridha, atakayekubaliana na akaridhia na majaribio yake Allah, huyo atapata radhi zake Mwenyezi Mungu, ataridhiwa na Mungu. Waman sakhita falahu sukt, na yule atakayechukia akasema hovyo, huyo pia Mwenyezi Mungu atamchukia. Hadithi ya Anas ibn Malik ambayo iko katika Sunan Ibn Majah. Katika faida ya hadithi hiyo, anna almaswaiba, kwa hakika misiba. Kabla tujaendelea hapa, kuna haja pia tueleze nini maana ya msiba, nini maana ya neno musiba au msiba katika Kiswahili. Ndani ya Qur'ani Suratul Baqara Mungu anasema nini? Alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Nini maana ya musiba? Kuna watu ukisema mkiswahili msiba wanafikia ni kifo, lakini kifo ni moja katika misiba. Msiba maana yake sio kifo peke yake, na ndio maana aya hii tuliyoisoma Allah Subhanahu wa Ta'ala alitaja baada ya kutaja aina ya misiba hapa juu. Anasema nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Man yahfadhu al-aya, walanabluwannakum bishay'in min al-khawf wal-ju' wa naqsin min al-amwal wal-anfus wath-thamarat wa bashiri sabirin. Man hum sabirun? Alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Mungu anasema nini? Tutakujaribuni, ndio mwanzo wa aya, wala nabluwannakum, tutakujaribuni na nini ya Rabbi? Bishaiin. Allahu akbar. Na huyu ni huruma wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tutakujaribuni kwa kutumia sehemu ndogo tu, bishaiin min alkhawf, sehemu ndogo, walaysa alkhawfu kullu. Hatutakujaribuni kwa kuwatieni uoga moja kwa moja, hapana, sehemu ndogo tu ya uoga, ili nafsi ingie hofu. Ndugu zangu Waislamu, na kawaida ya Qur'ani au hadithi, ukiona kwenye aya au kwenye hadithi vimetajwa vitu zaidi ya kimoja, nadhani haya maneno napenda kuyasema sana, kadiri gisi vinafatana ndo vinazidiana uzito. Kwenye aya au kwenye hadithi vikitajwa viwili au vitatu au vine, gisi alivyovipanga Mungu, cha mwanzo ni kizito kuliko cha pili na cha pili ni kizito kuliko cha tatu. Walanabluwannakum bishaiin min alkhawf waljuu. Na maulama wamekubaliana ya kwamba uoga ni mtihani mkubwa zaidi ya njaa. Yaani kuliko mtu kuwa na hofu, afadhali uwe na njaa, kwa sababu dawa ya njaa ni nini? Chakula. Ukishakula njaa inakuisha. Dawa ya hofu. Hamjaona mtu chakula kiko mezani, masasa yakilia sawa sawa, kila mtu anasema kama ameshiba. Hamjaona mtu masasi analia, masasi analia. Nadhani wakati wa fitna mnakumbuka. Mungu atulindie nchi yetu. Masasi analia alafu mtu anaendesha. Yaani mtu anaharisha. Hamjaona? Ipi alaka ya masasi na kuharisha? Ameala. Hofu. Na ndiyo maana haijuzu kwenye dini na haijuzu kwenye sheria ya kila nchi mtu kumtishia amani binadamu mwenzake. La yajuzu. Kwa sababu hofu inampelekeaga mtu hata anakonda bila maradhi. Anakonda. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akaanza kuitaja bishai'i min alkhawf waljuu. Njaa sintaifasiri maana kila mtu anaijua. Nadhani hakuna mtu atasema sijui njaa.
Waljuu wa naqsu min al-amwal. Na vile vile cha tatu Mungu anasema na nitakujaribuni kwa kupunguza sehemu ya mali zenu. Ulikuwa tajiri, ulikuwa bosi, unahomba. Mwenyezi Mungu tunakuomba wape Waislamu mali ya Rabbal Alamin. Na wale ambao wanazo ya Rabbi tunakuomba uzidishe. Ya Rabbi tunakuomba jaza baraka katika mali zao na uwalindie mali zao. Ndugu zangu Waislamu, mali tulishazungumza sana kwenye darasa zimeisha, ni moja miongoni mwa vitu muhimu sana katika maisha ya binadamu. Wal anfus, na Mungu anasema pia nitakujaribuni kwa kuchukua sehemu ya nafsi zenu. Mama na al anfus al maut, kwamba mtafisha. Utafisha mke, utafisha mtoto, utafisha shekhe wako, ndugu wa karibu. Ni mtihani pia mkubwa. Mwenyezi Mungu awajalie Waislamu wote waliotangulia kwenye haki, kaburi zao zilizokuwa katika mabustani ya peponi. Wathamarat, na vile vile Mungu anasema pia na nitakujaribuni kunako mavuno, kunako matunda, kunako mavuno ya kazi. Mlikuwa mnalima, mlikuwa mnaroa. Kwa wale wenye kutegemea kivuvi, mnajikuta wanamume wamelala baharini kuroa, lakini ukija asubuhi labda umekuja na ndoo moja, wakati labda miaka hiyo ulikuwa unaleta vingi. Ulikuwa unalima mpunga labda hekta nzima, ukivuna ni matoni na matoni, lakini unalima na mvua ipo na maji yanatosha, ukija kuvuna hivi pengine haupati hata toni moja. Yote mitihani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo haya yote ni katika misiba. Misiba ni nini au msiba ni nini? Msiba ni kila amri au kila kitu kinachomfikia binadamu ambaye binadamu sio sababu na kinaumiza. Hakuna mtu anapenda kufa. Hakuna mtu anapenda apatwe na hofu. Hakuna mtu anapenda njaa. Hakuna mtu anapenda kuhomba, lakini linamtokea. Ndio maana likaitwa msiba, kwa sababu ni kitu kinakutokea wewe hauna emo mchango, wewe sio sababu, lakini kinauma. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema wabashiri sabirin, Muhammad, wape habari njema wale watakaokuwa na nini? Na subira. Ni watu gani? Alladhina idha asabatuhum, watakapoguswa na aina yote ya msiba, wao wanakimbilia kusema tu qalu inna lillahi, sisi ni wa Mungu, wa inna ilaihi rajiun, na kwake Mwenyezi Mungu tutarejea. Kwa lugha nyingine tutakuta bora kuliko hivi. Mwenyezi Mungu atujalie tu miongoni mwa hao. Kwa hiyo katika faida ya kwanza katika hadithi, anna almaswaib, hakika misiba inayotupata, mukaffirati lidhunub. I wallah, msiba wowote ambao unakupata Allah subhanahu wa ta'ala anakufutia madhambi. Tunaweza kuwa tunasali, tunaweza kuwa tunafunga, tunatoa, lakini Mungu akagundua kwamba imani zetu bado ziko chini. Pengine thawabu tunapata ni ndogo, pengine madhambi wengine wanayo ni mengi. Mungu kwa huruma wake anakupa msiba, anakupa mtihani, ili ule mtihani uwe ni sababu ya kufuta nini? Madhambi. Lakini kuna sharti ili msiba ufute madhambi, mukafirati lidhunub ma lam yatarattab alaiha tarku wajib. Msiba unapelekea ufutiwe madhambi pindi msiba huyo hautasababisha wewe kuacha yale ambayo aliyokuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Mfano, kuna mtu akipata majaribio ya mtihani anakosa subira. Ukikosa subira ukaanza kusema sema ovyo kama tulivyosema huku, hautapata malipo wala hautafutiwa madhambi. Au mwingine msiba ukimfikia unampelekea yeye kwenda kufanya haramu. Mtu anasema si bure, acha nende kwanza nikatizamishe nikachunguze, maana wamenizoea na mimi. Anajikuta ameingia kwenye haramu, hautakuwa umefaidika na ule msiba tena. Naam, faida ya pili, ithbat sifatul mahabba lillahi azza wa jalla ala wajhi yaliqu bijalalihi. Hadithi, tukumbuke kwamba tunasoma ni somo la tauhid, na hadithi yetu inathibitisha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa anapenda, lakini mapenzi ya Mwenyezi Mungu au kupenda kwake Mwenyezi Mungu kuna ambatana na heshima yake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ushahidi pale Mtume aliposema wa inna Allaha idha ahabba qauman, hakika Mwenyezi Mungu akimpenda mtu au akiwapenda watu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anapenda.
Kama vile vile na kinyume chake Mwenyezi Mungu huwa wakati fulani anachukia, na kuchukia kwake Mwenyezi Mungu hakufanani na kuchukia kwetu, na kupenda kwake Mwenyezi Mungu hakufanani na kupenda kwetu. Kwa nini hakufanani? Kwa sababu yeye ni muumba na sisi ni viumbe. Kama gisi kuna tofauti kati ya muumba na viumbe, ndio na sifa lazima zitakuwa tofauti kati ya viumbe na muumba, kwa sababu yeye ni mkamilifu na sisi ni madhaifu. Wa khuliqa al-insanu dhaifa. Naam, kwa hiyo sifa ya pili, faida ya pili, ithbat sifatul mahabba lillah ala wajhi yaliqu bijalalihi. Faida ya tatu, ithbatu sifatu ridha. Hadis inathibitisha kwamba Mwenyezi Mungu wakati fulani anaridhia, anarizika. Na wallahi nakuapia, ukijaliwa na Mwenyezi Mungu ukapata radhi zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata kama ukichukiliwa na viumbe vyote, majini na binadamu, lakini ukaridhiwa na muumba Allah, wallahi unakuwa umemaliza kila kitu. Na kinyume chake, ukachukiliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake, hata kama ukipendwa na viumbe vyote, majini na binadamu, unakuwa hujapata kitu, bali unakuwa ndani ya hasara. Tujitahidi sana tuweze kutafuta radhi zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ithbatu sifatu ridha wasakhat. Hadithi inathibitisha kwamba Mwenyezi Mungu huwa anaridhia na huwa anachukia. Lillahi ala wajhi yaliqu bijalalihi. Faida ya nne, istihbabu ridha biqadai llahi wa qadrihi. Inapendeza Muislamu akubaliane na yale Mwenyezi Mungu ameamua, hata kama inauma wakati fulani, kama binadamu ndio yale mapungufu, lakini unakubaliana na yale aliyoamua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, katika wa mwisho aliofisha watoto zake, alimfisha mwanae Ibrahim alayhi salatu wassalam. Na wakati mtume anamfisha Ibrahim, mtume alikuwa na miaka ya kuzaliwa 61. Yaani kwa lugha nyingine kabla ya miaka miwili na mtume afishwe. Alafu anafisha mwanae mchanga Ibrahim alayhi salatu wassalam. Mwanae mchanga. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mke wake anakuja na maiti ya mwanae msikitini, mtume yuko anatoa darsa. Baada ya kuwa mtoto hali ya ugonjwa ilikuwa inazidi, anamtuma mmoja miongoni mwa maswahaba ambaye ni Anas bin Malik, mfanyakazi wa mtume, nenda kamuite mzee, mwambie Ibrahimu anamezidiwa. Anas anakuja anamwambia mtume, mtume anamwambia mwambie anakuja, sababu yuko anatoa mafunzo, anamwambia mwambie anakuja, fanye subira kidogo. Katika muda huyu wa mtume hajaitika, ujumbe unakuja kama mtoto amekufa. Mama anakuja na maiti ya mwanae, mtoto wake wa kiume, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anashika maiti ya mwanae, machozi yanamtoka. Mtume na yeye ni mtume, lakini machozi yanamtoka, lakini sauti halitoki. Kisha anazungumza maneno, yuko anapagusa machozi, anasema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, alqalbu yahzan wal ainu tadma wala naqulu illa ma yurdi rabbuna inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Roho, moyo unahuzunika na macho yanatoa nini? Machozi. Na hatutotamka isipokuwa yale yanayomridhisha Mola wetu Allah. Hakika sote ni wa Mungu na kwake Mwenyezi Mungu tutarejea. Hakuna mtu alijaribiwa kama mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huko mbele Mungu akitupa uhai, tukipata fursa, tutajaribu kujaga kupanua kuonesha aina ya mitihani aliyopata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kubwa tulieleweke ni kwamba kwenye uhai wake mtume alizaa watoto 7, watoto wanamume wawili na watoto wanawake 5. Lakini akafa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amemuacha mtoto mmoja hai ambaye ni Fatima Zahra peke yake. Hawa sita wote walikufa kwenye uhai wa mtume kabla ya mtume.
Anazika mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine, mpaka huyo wa mwisho Ibrahim. Jiweke nafasi yake kama ni wewe. Kwenye zao saba umezika sita. Na hizi imani zetu za leo, si utahama mji, bali utasema si bure. Ukashindwa kusema wamewaroga, utasema huyu mji haunitaki. Ni mtihani uliokuwa mzito sana kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini alielewa kwamba ni mitihani ya Allah subhanahu wa ta'ala, lazima Muislamu akubaliane nayo. Kwa hiyo ni vizuri Muislamu kukubali qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, istihbabu ridha biqada'i llahi wa qadrihi. Tano, tahrimu sakht min qada'i llahi wa qadrihi, ni haram. Na kitu kisia katika dini tunasema ni haram, ni kwamba ukikifanya unapata madhambi. Mtu kuchukizwa au kuchukia na yale yaliyomtokea yasiyomridhisha ambayo ameyapanga Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana unatakiwa hata wakati umepatwa na jambo kidogo, nafsi inahuzunika, jifunze namna ya kuzuia mdomo wako na nafsi yako ikiri kwamba hili lililonipata ametaka na amepanga nani? Allah subhanahu wa ta'ala, ili ulipatie ujira. Sita, anna albala lilmu'min min alamati liman. Ili ni kubwa sana. Anna albala lilmu'min min alamat aliman, katika alama ya imani ya muaminifu iliyokuwa sawa ni pale ambapo Mwenyezi Mungu anamjaribu. Kwa lugha nyingine, kadiri unapata mitihani Mungu anakujaribu, ni ishara tosha ya kwamba wewe uko sawa kiimani. Nitaomba hapa paeleweke, asitokee Muislamu hata mmoja kwenye dua zake za siri au za dhahiri akamuomba Mwenyezi Mungu amjaribu, kwamba Mungu nijaribu, Mungu nipe mitihani. Sio maana yake. Lakini Mungu akikujaribu, yeye Mungu akaamua kukupa mtihani wa aina yoyote, ni ishara tosha ya kwamba uko na imani iliyokuwa sawa, na ni ishara tosha ya kwamba wewe ni miongoni mwa vipenzi vya Allah subhanahu wa ta'ala. Anna albala lilmu'min min alamat ish aliman. Saba, alhathu ala sabri ala almasaib. Hadithi inatuhimiza tuzidishe sana subira pindi ambapo tunapopata nini? Mitihani. Tujifunze zama za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku moja mtume alikuja akaambiwa na maswahaba kwamba yupo mama mmoja amefisha mwanaye wa kiume. Huyu mama ni swahabia, lakini analia sana. Tumejaribu kumliwaza ila ametushinda. Mtume akanyanyuka yeye akasema, acha na mimi nende nikamliwaze. Mtume akatoka yuko na maswahaba akawa ameenda. Anafika nyumbani kwa yule mama, anamkuta yule mama yuko analia, alafu katika maneno yake anasema, mwanangu amekufa bado kijana, tena kijana mbichi, kijana mdogo, analia kweli. Mtume Muhammad sallama akawa ametokea kwa nyuma akamkataza, akamwambia acha kuomboleza, acha kulia kwa kutoa sauti, tena unasema maneno mabaya hayamridhishi Mwenyezi Mungu, acha. Huyu mama akawa amejibu na sauti la ukali, akasema, kwa kuwa sio wewe, kwa kuwa sio wewe umefisha, au mfano wa maneno kama hayo aliyosema, ambayo ni maneno ya utovu wa nidhamu. Aliposema hayo, mtume hakujibu tena kitu, bali mtume alifika anaondoka na wale maswahaba. Alipokuwa anakwenda, baadhi wakamsogelea wakamwambia yule mama, hata kama uko unalia, lakini unajua nani umemjibia? Wakamwambia huyo uliyomjibia ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu mama akaona makubwa haya, akanyamaza, akaenda anawafuata nyuma, akamfikia mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ya Rasulullah, samihni, Mtume nisamehe, nisamehe. Sikia maneno aliyosema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia innama sabru inda sadamati alula, innama sabru inda sadamati alula, subira inayotakiwa kwa Muislamu anapopatwa na mitihani ili subira hiyo aipatie thawabu ni pale mwanzo ulipoguswa, pale ambapo umeguswa hasira zinapanda, Ndio unatakiwa ufanye subira, ndio unapata swawabu. Sio umeguswa hasira zinapanda, unatukana au unapiga ngumi, alafu baadaye unasema subira bwana. Hapo upati. Ni pale mwanzo, pale mwanzo ndio unatakiwa ufanye subira. Huyu mama akawa amepata pia dars ya 8, al-insan qad yaqra'u shay wa huwa khairun lah. Hii wallah, al-insan kad yaqra'u shay wa huwa khairun lah. Mwanadamu aweza akakerwa, aweza akachukizwa na jambo, kumbe maskini ya Mungu ni kheri kwake. Inawezekana, eh? Inatosha tu kauli yake Mwenyezi Mungu, wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Na utizame hichi kipande cha aya kinakuja nafasi gani? Baada ya Mwenyezi Mungu kusema kwamba asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Mwaweza mkachukizwa na jambo kumbe ni kheri kwenu, na mwaweza mkang'ang'ania mkapenda jambo kumbe ni shari kwenu. Mwenyezi Mungu ndio anajua, lakini nyinyi hamjui. Ndio maana Muislamu anatakiwa kila hali itakayokufikia, iwe ya kukuridhisha iwe ya kukukera, mshukuru kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana ikija kuridhisha tumefunzwa na Mtume anasema alhamdulillahi rabbil alamin, na ikija ambayo inahuzunisha tunasema alhamdulillahi ala kulli hali. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila hali, kama ni ya kuhuzunisha na kama ni ya kufurahisha tunamshukuru Mwenyezi Mungu Mola wa ulimwengu. Na tisa, ithbatu alhikma lillahi subhanahu fi af'alihi. Ithbatu alhikma lillah subhanahu fi af'alihi. Hadithi yetu inakuja kuthibitisha hikma yake Allah subhanahu wa ta'ala katika matendo yake. Kila kitu Mwenyezi Mungu alikiweka nafasi yake inapostahiki. Ulivyo wewe ndiyo hali ambayo Mwenyezi Mungu aliona inastahiki wewe kuwa hivyo. Na siku Mwenyezi Mungu ataona kuna umuhimu wa kukubadili, atakubadili, ima kwa kukupandisha daraja au kukushusha daraja, kwa sababu hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala iko juu sana. Na ndiyo maana Mtume akatufunza akasema, wawekeni watu sehemu ambazo wamewekwa na Mungu. Tujifunze kuwaweka watu sehemu ambazo wamewekwa na Mungu. Wako watu miongoni mwetu Allah amewapandisha, ima kwa kuwapa uwezo wa kimali, ima kwa kuwapa uwezo wa elimu, ima kwa kuwapa uwezo wa afya, ima kwa kuwapa uwezo wa cheo. Na wako wengine Mwenyezi Mungu amefanya nini? Amewashusha, ima kwa kuwapa maradhi, ima kwa kuwapa ufakiri, ima kwa kuwanyima kuwa na familia zenye misimamo, na baadhi kabisa ima amewanyima dini. Kwa hiyo Muislamu mzuri ni yule wa kujijua wapi Mwenyezi Mungu amemweka yeye, na akashukuru na akaridhia hali ile ambayo Mwenyezi Mungu amemweka emo. Unakuwa miongoni mwa wale unasema alhamdulillahi alladhi faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdhila, namshukuru Mola wangu ambaye amenifadhilisha mimi juu ya wengi ambao aliwaumba hakuwapa fadhila kama zangu. Akatufunza Mtume wetu Muhammad, idha aradta an tashkura ni'mata Allahi alaik fanzur amman dunak, ukitaka kushukuru neema zake Mwenyezi Mungu kwako, ukitaka kujua kama Mungu amekuneemesha, tizama wale ambao unawashinda, usitizame wale wanaokushinda. Utawakuta ni idadi kubwa unawashinda, na hapo utamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kunako ibada usiwe unatizama wale unaowashinda. Kunako ibada, dini imetufunza tutizame wale wanaotushinda, na ndio malengo ya aya, wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, ay fi a'mali albirri wa a'mali salih, katika matendo mema, matendo ya ibada, hapo ndio mshindane. Kwa hiyo ni wewe kushindana na wale wanao kushinda, sio katika dunia. Usieshi duniani kwa kushindana na wengine kunako maisha ya dunia. Utaingiwa na husda, utaingiwa na chuki, utaingiwa na roho mbaya.
Lakini jaribu kushindana na wengine kunako masuala ya dini, kunako mafunzo ya dini, kunako kuitafuta akhira yako, kunako ibada zako. Kisha faida ya mwisho, aljazau min jinsi al-amal, malipo yanaenda sambamba na matendo. Malipo yanaenda sambamba na matendo. Naam, al-ihtisabu fi al-a'mali saliha wa inda al-makruhati al-bidar ila talabi al-ajr wa tahsilihi, katika kutafuta ujira na kupata thawabu, bitaslim, kwa kujisalimisha, wasabr, na kuzidisha subira, au biistimali anwa'i albir, au kutumia aina ya matendo yaliyokuwa mema, walqiyamu biha ala alwajhi almarsum fiha, na kuyatekeleza vilivyo katika njia ambavyo vilivyopangiwa na sheria, malengo yakiwa nini? Talaban lithawab almarju minha, kwa nia na makusudio ya kutafuta nini? Thawab ambazo unazozitaka. Mungu atujalie tu miongoni mwa hao. Kisha akaja huyu wa pili akasema al-ihtisab huwa talabu al-ajri min Allah ta'ala. Ihtisab ni kutafuta ujira kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bisabri ala albala, kwa mtu kuzidisha subira pindi ambapo anapopatwa na nini? Na mabalaa na mitihani. Mutmainnata nafsi almuhtasib, tena unafanya subira ili hali wewe mwenye kutafuta thawabu nafsi yako inakuwa iko na utulivu. Kwa nini iko na utulivu? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an amesema innamal usri yusra, kila kwenye uzito kuna nini? Kuna wepesi. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam fima maana alhadith, Mtume akatuonyesha kwamba kadiri ya msiba unazidi kuwa mzito ndiyo faraja inakurubia kufika. Ukiona mtihani wowote unaanza ni mdogo mdogo, basi jua faraja iko mbali. Siku utafikia kwenye nafasi ambayo wewe unaona kwamba sasa ili kubwa, kama ilivyofikia zama za maswahaba waliotutangulia, walikuwa mpaka wanafikia wanamwambia Mtume, ya Rasulullah, mata nasrullah, lini nusra ya Mungu itakuja? Mata nasrullah. Haya maneno ukiyapima kwenye akili nini maana yake? Ukiyapima kwenye akili, hapana kwenye imani, maana yake ni nini? Maana yake wamefikia kwenye alias, wanaelekea kukata tamaa. Wanamwambia Mtume mata nasrullah. Mungu alijibu nini? Ala inna nasrullahi qarib, nusra ya Mungu iko karibu inakuja. Kwa hiyo kawaida ya sunnatul ilahiyya, kawaida ya mipango ya Mungu kunako mitihani, kadiri ya mtihani unazidi kuwa mkubwa, ndio faraja inakurubia kufika. Kwa hiyo ukifikia kwenye kiwango kwamba huyu mtihani kwa kweli ni mkubwa, hapa sasa hakuna mwingine ninayemtegemea isipokuwa nani, basi nafsi yako iwe na utulivu kwamba faraja inakuja. Ndugu zangu Waislamu, mtume wetu Muhammad anasema nini? Lau tawakkaltum ala Allahi haqqa tawakkulin la razakakumullah kama yarzuqu at-tayr takhdu khimasan wa taruhu bitanan. Mtume wetu Muhammad bi abi wa ummi, huyu ndio mzazi, anaufunza umma wa Kiislamu akisema lau tawakkaltum haqqa tawakkulin, kama nyinyi Waislamu mngemtegemea Mungu ukweli wa kumtegemea. Wallahi tunakosea sana Waislamu. Waislamu wengi hatumtegemei Mungu, lakini Waislamu wengi tunategemea sababu tunazozifanya. Mpaka iko mithali ya Kiswahili dhaifu tumekuwa tunaikuta ambayo inasema mzarau kazi. Swali mnyote mnaijua. Yani watu wanategemea sababu, yani kazi. Unamsikia mtu kazi ndio msingi wa maisha. Man qala laka hadha? Kuna watu wanazaliwa na ni matajiri? Hakuna. Wako watu wanazaliwa, anazaliwa leo au alizaliwa juzi lakini tajiri, boss, au hamwajui. Wapo. Mfano hivi, unadhani mtoto wa mfalme wa Saudia anazaliwa nani? Maskini? Au mfalme wa Dubai anazaliwa ni maskini? Yaani mtoto anazaliwa kila mtu anajua huyu bosi huyu. Si wapo?
Wapo hangoji vya kutumika wala vya nini, yeye kuja tu duniani tu, yeye kila kitu kipo. Na kuna wengine ndio hivyo tena, mpaka jasho ziwatoke wakimbie. Maskini ya Mungu wallahi. Tizama suna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Al-insanu yati fi dunya bila shay, alaysa kadhalika ya jamaa? Al-insan yati fi dunya bila shay, binadamu anakuja duniani bila kitu hata hiki, hata nguo ya kuvaa wallahi haujinayo. Subhanallah. Thumma yajri waraa kulla shay, kisha Mungu akishampa umri akamkuza, anakimbia nyuma ya kila kitu anakitafuta na kila kitu anakitaka, kila kitu. Mungu akimpa nyumba moja anaona haitoshi, alhaakumut takathur. Akimpa gari moja anaona haitoshi, anakimbia nyuma ya kila kitu. Allahu musta'an. Alafu la tatu alao ndo mbaya, thumma yatruku kulla shay, alafu inapofikia wakati wa nafsi yake kutoka, kila alichokimbia nyuma amekikusanya, amekutafuta, anafanya nini? Wallahi anakiacha, anakiacha. Mbaya zaidi, wa yauma alqiyamati yusalu an kulli shay, kisha siku ya kiyama mbele ya Rabbil alamin, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakiwa wako wawili, ye na Mungu, anaulizwa kila ambacho alikikusanya duniani. Nadhani hadithi inajulikana, la tazula qadama abdi yauma alqiyamati hatta yusala an kam an arba, haitopiga tambo la Muislamu mguu wowote kwenda pepuni au motoni mpaka aulizwe maswali mangapi? Mane. Mimi nakusudia hiyo nafasi ya tatu, wa an malihi, kunako mali yake. Maswali mangapi? Mawili. Kunako mali, min aina iktasabahu wa fima anfaqahu, uliichuma ukaikusanya katika njia gani na uliitumia katika njia gani? Ndugu zangu Waislamu, dunia tunapita. Wallahi Mtume alikuwa ni mkweli, alqaisu man dana nafsahu wa amila lima bada almaut. Mwenye akili timamu, mwenye busara, mwenye hekima ni yule ambaye anahesabia nafsi yake, hakusanyi haramu, hakusanyi halali, hakusanyi vinavyotatanisha, lakini anakusanya vile anavyokuwa na uhakika kwamba hiki ni halali, ili maisha yake ya kesho baada ya kufa yaende kuwa mazuri. Mungu atujalie tuwe miongoni mwa hao. Ndugu zangu Waislamu, unakuwa na utulivu ndani ya nafsi, mutmaina nafsi almuhtasib ghairi karih lima nazala biha min albala, nafsi yako inakuwa haikiraiki na yale yaliyokupata katika nini, katika mitihani. Nadhani hizi taarifu mbili ukizisoma kiundani kuna faida kama faida kubwa ambazo hatuwezi kuziacha ili tuweze kuzipeana pia. Miongoni mwa faida ambazo tunapata, faida tatu Sheikh amezitaja hapa. Ya kwanza akisema ihtisabu al-ajri min Allah ta'ala inda sabr ala al-makarih wa khasatan faqdu al-abna idha kanu kibaran. Sheikh anasema ni vizuri mtu kuweza kujifunza namna ya kupata thawabu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala pindi ambapo unapokuwa umezidisha subira, unapokuwa umepatwa na yale ambayo yasiyofurahisha, na hasa unapokuwa umefisha wanao na tayari wameshakuwa wakubwa, kama haya ambayo yako yanawakuta ndugu zetu kule katika nchi ya Palestine. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awajalie wote ambao wanafishwa ndani ya nchi ile kwa sababu ya haya ambayo yanatokea wawe miongoni mwa mashahidi insha Allah. Allahumma amin. Faida ya pili, ihtisabu al-ajr min Allah ta'ala inda amali at-ta'at yubtagha bihi wajhuhu al-karim kama fi sawm Ramadan. Naam, faida ya pili ni kwamba mtu anatakiwa pia apate thawabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala unapokuwa unatekeleza taa, Unatekeleza yale aliyokuamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndani ya akili yako uyatekeleze ukiwa pia na nia ya kutafuta thawabu, kwa sababu ukija kutizama mfano kwenye saumu Ramadhan, Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume alikuwa muwazi, akatumia ili neno pale aliposema man swama ramadhana imanan wahtisaban. Mtume alilitaja hilo, yule atakayefunga Ramadhani kwa iman thabit wahtisab, na akiwa pia na mategemeo na malengo ya kupata nini? Ujira kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, kama huwa fil hadith, huyo atasamehewa yale yaliyotangulia katika madhambi yake. Ndugu zangu Waislamu, na vile vile hata wakadha fi sairi taat, na vile vile unatakiwa pia uweze kuwa na ihtisabu, kutafuta thawabu kunako kutekeleza mengine, mfano sala, maana ndiyo ibada tunaitekeleza mara nyingi zaidi ya zingine. Moja miongoni mwa hizi sala tano, sala yoyote ile, ni imani yangu ya kwamba kila Muislamu anaelewa vyema kwamba sala ni karaha au ni starehe. Maana tusidanganye, tuko msikitini, kila mtu anajijua. Sala moja mwezi tano ni karaha au ni starehe? Mwe mnaonaje? Na mbona mjibu? Ni karaha eh? Kuna mwanasema ni starehe, anaogopa. Sala ni karaha, sala ni karaha sana, tena sana zaidi. Na wala mtu ukisema hivyo hujakufuru, wala ukisema hivyo hujazua, na ndio ukweli. Na Mwenyezi Mungu amesema ndani ya Qur'ani. Ni kwa kuwa Waislamu wengi tunasoma Qur'ani tunapita, lakini sala ni karaha tena sana. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Baqara amesema nini kuna sala? Wasta'inu bisabri wasala. Jamani, mjipange sawa sawa, mjipange sawa sawa kunako swala la subira na swala la kusali sala tano. Kisha akasema nini? Wa innaha lakabira. Adhamiru ha aid ila madha? Ila swala walaysa ila sabri. Wa innaha lakabira, hakika hiyo swala ni ngumu, ni nzito, lakini sio kwa watu wote. Ni nzito, ni nzito kabisa. Wa innaha lakabiratun illa ala alkhashi'in, isipokuwa kwa wale ambao ni wanyenyekevu, wale ambao ni wanyenyekevu kama alivyokuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu kiigizo, mtume starehe yake ilikuwa ni sala. Mtume kwake haikuwa karaha. Mpaka imepokelewa ilikuwa akiingia akimwambia Bilali akimsala, mtume hakuwa anatumia neno akimi swala abadan, lakini alikuwa akiingia anamwambia Bilali, anamwambia akisema arihna ya Bilal, tupe starehe bwana. Na ndio maana kwa sababu sala kwake ni starehe, mtume alikuwa anasali mpaka miguu inavimba, inamwaga damu, hasikii. Juu yuko ndani ya nini? Ya starehe, sio yako yetu shekh. Kila mtu anajijua umu alivyo. Mara mnaanza hoja kuna joto, hatukosagi hoja nyingi. Wa innaha lakabiratun illa ala alkhashi'in, isipokuwa kwa wale wanyenyekevu. Ni watu gani hao? Mungu amesema hapa, alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim. Ma maana yadhunnun? Fasara Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma turjumani al-umm, akasema alladhina yadhunnun almurad bihi alladhina yuqinun, sio dhana ile umezoea wewe. Alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim, ay alladhina yuqinuna annahum mulaqu rabbihim, ni nyepesi kwa wale ambao wanayaqini kuwa watakutana na nani? Na Mola wao, na walishapokea kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anna awwala ma yuhasabu al-abdu alayhi yawm al-qiyamati as-salah, fa in saluhat saluhat sairu amalihi wa in fasadat au ndio sala kwao inakuwa ni starehe. Kwa hiyo sala ni ngumu bila shaka, lakini pamoja na ugumu wake tunatakiwa tuisali, tena tuvumilie, tukubali, kwa sababu ndo la mwanzo tutahesabiwa mbele ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam, la mwisho ili tupeane nafasi ya maswali yaliyokuwa mengi.
Katika faida ya tatu kabla tujaendelea, ihtisabu al-Maula azza wa jalla nasiran wa mu'inan lil'abdi inda ta'arudhihi lianwa'i al-ibtila. Tujifunze pia kupata thawabu na kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa yeye ndiyo msaidizi wetu na yeye ndiyo atakayetunusuru pindi ambapo tunapofikiwa na aina yoyote ya mitihani. Miongoni mwa mitihani inawezekana min nauhi man'i ata, pindi tunapokuwa tunakosa tunachokitaka, au khaufin wuqu'i darar, au tunapokuwa wakati mwingine hofu imetuzidia kwamba tutapatwa na mitihani na matatizo. Wa maana al-ihtisabu fi hadha nawi thalith maanahu al-iktifa'u bimaula azza wa jal nasiran wa mu'inan wa rida bima qasamahu lil'abd in kana qalilan wa in kana kathira. Makusudio ni kwamba tutosheke ya kwamba msimamizi wetu, tegemeo letu, ambaye atakayetunusuru na anayeweza kutusaidia ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukubaliane na yale ambayo aliyotupangia, sawa yawe ni machache au yawe ni mengi. Na Muislam kama Muislam, ambiha ala alwajhi almarsum fiha talaban lithawabi almarju minha. Walihtisabu muhimun jiddan li'annahu sawfa yumayyizu ibadataka an ibadatik. Kutegemea kupata thawabu ni muhimu sana katika maisha ya binadamu, kwa sababu ndio itakupelekea wewe uweze kuwa makini sana katika kutofautisha ibada ambazo unazomwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana al-Imam Ibn Sa'd rahimahullah akazungumza akasema, wala budda aidan an yumayyiza al-'adata anil ibada. Kutegemea kunako thawabu, kunako nia yako kaitengeneza, ndicho kitakupelekea uweze kutofautisha kati ya ada na ibada. Akatoa mfano na tutaishia kwenye mfano wetu huyu aliposema, famathalan, mfano al-ightisal, mtu anaweza akakoga, na katika kukoga malengo yake ya kukoga ikawa ni moja katika nia zifuatazo. Yaka unadhafa, kuna mtu anakoga kwa malengo ya kusafisha mwili wake, yani kutoa uchafu, au tabarrudan, na kuna mwingine anakoga kwa sababu amesikia joto, anataka akoge ili mwili upate nini? Upate kupumua, upate baridi. Wayaqau anil hadath al-akbar, na kuna mtu anakoga kwa sababu ajitaharishe uchafu mkubwa, kwa maana janaba kama ni kwa mwanamume, au hedhi au nifasi, mtu anakoga. Wa an ghusl almayit, na vile vile ni sunna imepokelewa, mtu anapokuwa amemkosha maiti, ni sunna pia baada ya hapo akoge, imepokelewa pia. Au liljumaa, na vile vile mtu anaweza akakoga kwa kuwa anataka kwenda kusali sala ya nini? Ya Ijumaa, wanauhiha, na mfano wa hivyo. Kwa hiyo Muislamu mzuri ni yule ambaye atie nia ya kuondoa uchafu kwenye kiwiliwili chake pindi anapotaka kufanya nini? Kutekeleza ibada yoyote ile, hata ikiwa ni kugusa musafu. Hivyo ndiyo unapata thawabu nyingi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam. Lillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah, wassalatu wassalamu ala al-mab'uthi rahmatan lil alamin nabiyina wa habibina wa qudwatina Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Shukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ziada rehma na amani zimwendee wa mwisho wa manabii mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na halizi na sahaba kila mtakatifu na wote miongoni mwa waja wa Allah watakaofuata nyayo zake mtume hadi siku ya mwisho. Mwenyezi Mungu atujalie sote tuweze kuwa miongoni mwa kundi hili. Ndugu zangu Waislamu, kwa sababu muda wa maswali umefikia, ili tupeane nafasi ya maswali mengi, inshallah tutaishia hapa. Mwenyezi Mungu akitujalia, kesho tutaanzia hapa hapa ambapo tulipoishia, na hasa katika kuoneshana sharti mbili ili ibada yote iwe ya kutafuta thawabu na nyingine kuweza kukubalika, ni lazima tuweze kutekeleza sharti mbili. Tutajaribu kuzipanua Alafu tuendelee na darasa letu inshallah. Kama kuna yote kuna swali itakuwa ni vizuri tuweze kuuliza, alafu tuchunge muda sawa na muda ule tulikubaliana kusali. Tafadhali.
Naam Sheikh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullah.
Nilikuwa nataka kuulizia, tuko tunasoma kitabu Tauhid.
Naam.
Nilikuwa nataka kuulizia, Allah anasema anaomba atakavyo. Anawajalia wamoja kuwapa watoto wa kiume, wengine wa kike, wengine anawachangia na anawajalia wengine kuwa tasa.
Tasa. Naam.
Sasa unakuta katika huyu ulimwengu wa sasa tumo baadhi ya matibabu wanasema kama anaweza katibu mtu alikuwa miaka kadhaa hazai, lakini baadaye kazaa.
Naam.
Vipi hapa inaendana na tauhid hapa?
Allahu akbar. Swali lizuri sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an amejisifu akasema hivi, lillahi mulku samawati wal ardh. Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake ndiyo anayemiliki viliyoko mbinguni na ardhini. Anamruzuku amtakaye mtoto wa kike peke yake bila kumchangia, na anamruzuku amtakaye watoto wa kiume bila kuwachanga, na wengine anawachangia wanawake na wanamume, na wengine anawageuza kuwa tasa. Ni uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Swali la kijana anauliza, leo imethibiti kwamba inawezekana sawa na takadumu tib kama wanavyodai, sawa na maendeleo ya masuala ya kiganga, mtu ambaye alikuwa ni tasa kwamba anaweza akafanya nini? Akazaa. Kwa lugha nyingine wakampandikiza mbegu na akazaa. Anauliza kwenye tauhidi ili linapokelewa aje? Ndio swali lake. Naam. Kama hilo linawezekana kwa wataalamu wa masuala ya kiganga waliobobea wakaliweza hilo na likawezekana, dini inaliruhusu, inalikubali, na kwenye tauhidi bado liko chini ya aya vile vile kwamba kama umeliweza ni kwa kuwa ametaka Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kama hakutaka Mwenyezi Mungu aliwezekani. Na ndio maana wako ambao walishapandikizwa hizo mbegu lakini wakashindwa pia kuzaa, kwa sababu kwenye kadari ya Allah hawa hawakuandikiwa kwamba watafanya nini, watazaa. Ama lile la kuwezekana, dalili ambayo tunatumia ni kaida ya usul ambayo inazungumza kwamba shahadatul khabiri fil mas'ala tu'tabaru hukmu, ushahidi unaotolewa na mjuzi wa hiyo masala dini inaukubali na kuutolea kama hukumu. Kwa maana mjuzi wa masala ya kiganga sio shekhe, sio imamu, ni daktari aliyobobea. Na ndio maana Mungu kwenye aya akasema fasalu ahla dhikri, hakusema fasalu ulama, alisema fasalu ahla dhikri, ay ahlul fanni, waulizeni wenye hiyo fani, wajuzi wa hayo mambo. Kwa hiyo wajuzi wa hayo mambo ni waganga waliobobea. Kama kweli kwenye elimu yao na utandawazi ulipofikia linawezekana hilo, basi likiwezekana kwenye dini pia inajuzu, na kwenye tauhid inakuwa halijaenda kinyume na tauhid, maadama hakuna yale ambayo tunaweza kusema ni ya shirki au yaliyokatazwa na sheria. Wallahu aalam.
Je, hapa kwa hawa mama ambao wako walikuwa hivyo huku mwanzo na mjamii wakaonekana kama wazai, afu baadaye wakawa wamejifungua, je, haitaonekana kama huenda imepinga aya?
Naam. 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 La, haitawezekana kama imepiga, bali wao walifanya sababu za kisheria. Na ndio maana tunasema kila siku tufanye sababu, lakini tuzidi kumtegemea nani? Allah. Alafu kitatokea kile alichopanga Mwenyezi Mungu. Tatizo tunalo mjamili kwa sababu wengi tunakimbilia kutoa hukumu kabla ya kuuliza wajuzi wa hiyo fani kama inajuzu au haijuzu. Naam.
Na swali la pili, yalla.
Yameshakuwa matatu, hilo ni la tatu. Malizia maadamu uko na mikro.
Naam, nilikuwa nataka kuulizia, walituambia kunako misiba kama ni kile ambacho kimekupata ambacho kiko nje ya matakwa yako, lakini kinaumiza roho.
Naam. Naam. La shaka kama binadamu.
Fulani ameenda kwa kutaka kwake yeye mwenyewe akaenda kuzini na mke wa fulani, alafu akatekwa kule, maana akanaswa.
Naam. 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 Swali mimi nakuuliza hapo kabla hujamaliza. Alipoenda kufanya huyo uchafu wake, Mungu atulinde sote.
Amin.
Alitaka atekwe. Ndio maana ni musiba. Limeshajibiwa. Man arada yasal laysa min as-sunna yasal.
Kuna aya umetuzindua hapo Sheikh, wala nabilwannakum bishai'in min al-khawfi wal-ju'i ila al-akhir al-aya.
Naam. Naam.
Hiyo ni aya ya Allah, na kwa Waislamu wazuri lazima tufuate hicho kitu na tukitekeleze.
Naam. Naam.
Mimi naona kama Ni mitihani ya Mwenyezi Mungu.
Naam.
Lakini inafikia kulingana na mimi naona katika muono wangu mimi katika maisha ya kileo.
Naam.
Imetriple kama utafikiri labda ni adhabu Mwenyezi Mungu anatupa.
Naam. Kwenye muono wako wewe.
Vinaona mimi sasa tujikomporte aje kulingana na hii hali. Aya ziko wazi mpaka mwisho.
Naam.
Wabashiri swabirini.
Naam.
Sasa
La'allana minhum inshallah. Pengine na sisi tumo miongoni mwa waswabirun.
Tujikomporte aje kulingana na hizi hali ambazo ziko hivi sasa. Imefikia haya maneno ya Mwenyezi Mungu yote yanafanyika, lakini yanakuwa katika hali ile ya juu. Kama ni vifo vinakuwa mpaka vya ghafla.
Nimeshakuelewa.
Njaa imezidi.
Nimeshakuelewa. Nimeshakuelewa.
Sasa sisi kama vile Waislamu pengine tuna makosa makubwa, tujilee aje kulingana na hii mitihani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Nashukuru sana. Majibu mafupi tu, turudi kusoma tauhidi. Majibu mafupi, turudi kusoma tauhidi, kwa sababu tauhidi ndio msingi wa kila kitu. Inawezekana hiyo mitihani ikawa sababu ni sisi, kama ulivyosema kwenye muono wako, kwa sababu Mungu anasema wama asabakum min musibatin fabima kasabat aidikum wa yafu an kathir, yanayowapata katika mitihani na matatizo ni kwa yale mliyoyatenda kwa mikono yenu. Inawezekana pia, na Mungu sio kila kosa anatuadhibu, na inawezekana ikawa ni mitihani kwa sababu pia Mungu anatupima nini? Imani yetu. Tumelisema mwanzo, ilikuwa kwa umekuja nyuma. Utajua aje kama ni adhabu au kama ni mtihani wa Mungu? Bali insanu ala nafsihi basira. Kama mtihani utakujia na wewe sio sababu ya ule mtihani, na unajijua kabisa, umekaa umetafakari, mimi sio sababu, hapo utaelewa kama ni mtihani wake Mwenyezi Mungu. Ama kama utakuwa wewe ndio sababu, kama alivyokuwa anauliza muulizaji, umeenda kuiba, umekamatwa, alafu unakatwa mkono, ni msiba. Hapo moja kwa moja utaelewa ni hiyo aya, yanayowapata katika mitihani na matatizo ni kwa yale mlioyachuma, kwa sababu binadamu mwenyewe ndo anajijua. Ndio maana likikutokea na wewe ni sababu, tub. Sababu kuna watu Mungu anawaonea huruma, hawapi istidraj, hawacheleweshi. Na hiyo tutakuja kuifasiri huku mbele kwenye madarasa ya mbele. Mungu akimpenda mja, kuna wale ambao Mtume kwenye hadithi anasema yuajiluhu fi dunya. Mungu akimpenda mja, Mungu anamwadhibu mbio sana duniani. Na kinyume chake Mungu akimchukia mja, anakuacha na madhambi yako na akuadhibu. Anasubiri akakuadhibu wapi? Akhera. Na hiyo ni mbaya, afadhali akuadhibu hapa hapa, kwa sababu adhabu ya duniani ni akhafu ukilinganisha na ile ya akhera. Kumbe kikubwa watu warudi wakasome tauhid, kwa sababu tauhidi ndio msingi. Na ninasubutu kusema kwamba kwa percent kubwa kwenye tauhidi, kwa percent kubwa Waislamu wengi tulifeli, lakini tusikati tamaa insha Allah, maadama jili iko jili mpya na vijana na wanaonekana kama wengi wako tayari. Kikubwa tu ni mashehe zetu wawe wepesi kuja kuwafunza tauhidi insha Allah. Naam, uliza.
Kwa naulizia swali kunako mzazi amepata mtihani kunako mtoto wake. Mtoto wake ima amekosa nidhamu, mtoto wake hana nidhamu.
Amekosa? Naam.
Sio msiba ama amefariki amfanya nini? Amekosa nidhamu. Amefanya jambo mzazi akampiga direct hapo, ima akamtukana.
Yaani mzazi baada ya kumpiga mtoto, mtoto akamtukana mzazi.
Mzazi akampiga mwanae.
Ndio.
Mwanae yuko plus de 18 ans, amshabale.
Ameshabale.
Hakutumia yale maneno ima alhamdulillah wala kuli hali, ima inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Kazi.
Ushaona?
Naam.
Akampiga ni.
Aha.
Swali la kwanza ni hilo.
Aha, swali liko wapi sasa hapo? Yaani mzazi kakosea au kapatia?
Yani kakosea akapatia hii.
Ndio pako swali. Tayib, acha tulijibu kwanza hilo. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufunza namna ya kuwalea watoto.
Sallallahu.
Ametufunza tuwalee watoto kwenye tabaka hizo tatu. Akasema Mtume kwamba tuwalee watoto kuanzia anapozaliwa mpaka umri wa miaka 7. Yaani mpaka kwenye 6 kabla ya 7. Akasema kwenye huyu umri mtoto hapigwi, hata kama wakwenu mnapenda kuwapiga mpaka wanakuwa wanawaogopa. Lakini kwenye huyu umri mtoto unacheza naye, unamtania, unambusubusu na kumbeba beba kiasi ambacho anakuwa hata ukiingia yuko kumgongo wa mama yake anataka akurukie umnyanyue, yani anakuwa marafiki yako kwenye huyu umri wa kwanza. Kisha Mtume akaonesha tabaka ya pili ni kuanzia kwenye miaka 7 mpaka 7 mingine, yani mpaka 14. Hapa kwenye huyu umri akasema Mtume, wafunzeni watoto wenu adabu na muwafunze watoto wenu sala Na muwafunze watoto wenu ibada. Na hadithi iko wazi, murru abnaakum ila almasajid lisab'a wadribuhum li'ashri wafarriqu bainahum fil madaji. Mtume anasema waamrisheni watoto wenu kwenda misikitini wanapoeleza miaka 7, waacheni waje walete fujo. Hata kama tunasali unakimbia kimbia, usikapigi konzi, kaache kazowee. Kisha akasema Mtume vile vile wadribuhum li'ashri, wakifikisha miaka 10 sasa wakakosea kosea, ndo tembeza kichapo kisichoumiza. Kisha akasema wafarriqu bainahum fil madaji. Na kwenye hiyo miaka 10 watoto wa kike na watoto wa kiume, watoto zako hata kama uwezo ni mdogo, labda unapanga chumba na baraza unalala barazani, au vyumba viwili na baraza wanalala chumba kingine, watofautishe sehemu wanayo lala. Wasichana walale ng'ambo yao na wanamume ng'ambo yao mpaka kwenye miaka 14. Kisha 7 ya kupanda, kuanzia 14 kupanda. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema mtoto mgeuze kuwa rafiki yako, mshauri wako, hata kama maamuzi ya mwisho unayo wewe baba, lakini kwenye huyo umri mtoto hapigwi. Hasa wale wakiwa wamekula chuma wanaweza ukaumia. Akasema mgeuze kuwa rafiki yako na kumshaurisha, ili na yeye ahisi kama kunako majukumu na yeye yumo. Na ukitaka faida kwa upana kwa haya nimekwambia, rudia kwenye kisa cha Ibrahim na Ismail alayhi salatu wassalam, utakuja kulielewa. Na ndio maana Ibrahim alipotaka kumchinja mwanaye Ismail hakumkokota tu twende nikakuchinje kwa kuwa mimi ni nabii na nimeota, lakini alimuomba nini? Ushauri. Ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuk fanzur madha tara. Hapa ndio mahali shahidi. Unaona aje? Unasema aje? Anamuomba nini? Ushauri. Na ndio maana mwanae akamshauri akasema, ya abati ifal ma tu'mar satajiduni insha Allah mina sabirin. Kwa hiyo tunakosea kunako malezi kidini, na ndio maana matokeo unamkuta mtoto ana miaka 16, 17, baba anapiga ngumi, au baba anamwambia piga magoti, au baba wakati mwingine anamfukuza kwake, inakuwa ni aibu. Kwa nini? Kwa sababu tulikosea kwenye msingi. Lakini kama tungewalea kisuna, nina imani kwa sababu mlezi ni Allah subhanahu wa ta'ala, si tunafanya tu sababu. Wakikuongokea mshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, na ukajaribu hawakuongoka, ndio tunarudia kule kule sasa, qadarullahi wa mashaa faala, baada ya juhudi na tawakkul kwa nani? Kwa Allah. Sio hakuna juhudi, hakuna tawakkul, alafu kimeharibika kitoto nikivuta bangi, wewe unaanza qadarullahi wa mashaa faala. La, bali Mwenyezi Mungu atakuuliza kama alivyosema Mtume wetu Muhammad sallama, kullukum ra'in wa kullukum mas'ul an ra'iyati. Hadithi ni ndefu. Mtume anasema nyote ni wachungaji na kila mmoja ataulizwa kwa kila alicho kichunga. Akaendelea mbali Mtume kwamba warajulu ra'in fi ahli baitihi wa mas'ul anhum, na mwanamume ni mchungaji wa watu wake wa nyumbani na ataulizwa na Mungu kuhusu hao. Na Mungu ndani ya Qur'an akasema, ya ayyuhalladhina amanu ku anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara, enyi mlioamini okoeni nafsi zenu na watu wa wapi? Wa nyumbani kwako. Na nyumbani kwako ni mke na watoto, na hao ndio wa mwanzo ambao kila mwanamume ataanza kuulizwa kabla ya wengine, hata mashekhe kabla ya kuulizwa wanafunzi waliowasomesha Waislamu msikitini wa madarasa, kwanza ataulizwa kwanza watu wa wapi? Wa nyumbani kwake, kwa sababu wale ni wajibu na ala kulli wahid, wale ni obligatoire kwa kila mmoja aweze kufanya nini? Kupambana na nafsi zao. Mwenyezi Mungu atuongoze. Naam, swali la pili.
Swali la pili ni mtu umepata mtihani.
Naam.
Ukamkimbilia Mwenyezi Mungu.
Naam.
Ili kumkimbilia kwako Mwenyezi Mungu, unamkimbilia Mwenyezi Mungu ili akutatulie huyo mtihani.
Naam.
Mfano unaweza kumkimbilia umeamka usiku unasali, Mwenyezi Mungu anakuwa karibu, anasikia dua za waja wake.
Naam.
Sawa, ila nia yako ni Mwenyezi Mungu akutatulie jambo lako fulani, ila ukasahau ili hii sala na sali ina malipo nani siku ya akhera, ukasahau yale malipo.
Mimi ninasali lengo langu kubwa tu, tatizo langu,
yani ukajifixe kwenye shida yako tu, Mwenyezi Mungu aiondoe. Je, unakuwa umepatia?
Unakuwa umepatia ile kwenye ile shida yako nia kule, innamal a'malu binniyat. Ndipo tutaanzia kesho hapo umuhimu wa nia. Utakosa ujira wa thawabu kule kwa sababu sio malengo yako, lakini hilo lingine unaweza ukalipata au usilipati au ukapata sehemu ya hilo. Kwa Kwa sababu kupokelewa ombi lako ni kimoja na kujibiwa kwa kile ulichoomba ni kingine, na hichi cha pili kiko mikono ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah hatupi tunachotaka, lakini anatupa kile ambacho yeye anaona kinatustahiki. Naam, la mwisho.
Tunasoma qada wa qadar.
Naam,
Mimi swali langu liko kwenye hadithi ya Ibn Mas'ud.
radhiyallahu anhu.
Sasa wanasema mwisho hadithi wa yu'maru bikatbi riziki wa ajali wa shaqiyun am sa'id.
Naam, iba peponi au motoni, na uko na miezi 4 mtumbo la mama yako.
Sahihi.
Taib.
Itakuwaje Mwenyezi Mungu kumuingiza mtu motoni wakati yeye ndio kamuumba mbaya?
Na kamuumba, yani kwa lugha nyingine kama nimekuelewa, kamuonea.
Mbaya.
Usiogope tu wewe sema tu.
Ndio nauliza hivyo. Yeye ndiye kamuumba au mbaya?
Sio maana yake. Mungu ndo kamjalia kamuumba kafiri. Alafu huyu kamuumba kamweka Muislamu. Sasa inakuwaje huyu kamweka kafiri afu kamtia motoni? Yaani kwa lugha nyingine kafanya nini? Kamuonea. Anaogopa kutamka tu ile yani. Ndio tafsiri yake. Nadhani ndio makusudi.
Sahihi.
Naam. Nahnu ibadullah. Alaysa kadhalik? Naam. Sote ni waja wa nani? Tunakubali hilo au tunashaka? Au ili neno waja hatujui maana yake. Neno ukisema mja, mja wa Mungu maana yake nini? Mu Kirundi bavuga ngo umushumba, umushumba w'Imana. Esclave mu Kifaransa. Abdun, mtumwa. Nini maana ya mtumwa au esclave? Maana yake nini? Mja maana yake nini? Jamani, sinauliza tuokoe muda. Maana tunasema sote ni waja wa Mungu. Nini maana ya neno mja? Umushumba w'Imana bisiguriki? Eh? Naam, ni mtu ambaye ana khiari. Ndio maana esclave, hauna maamuzi mbele ya kiongozi wako. Anakupeleka anavyotaka, anafanya anachokitaka. Kwa sisi ni waja wa nani? Wa Allah. Hatuna nini? Hatuna maamuzi kwa Mwenyezi Mungu. Kile masha Allahu ka wa ma lam yasha, ndio hivyo anachotaka Mungu kiwe, asichotaka bali sisi kile tunachotaka. Wama tashauna illa ayasha Allahu rabbul alamin. Hamtotaka kufanya chochote mpaka atake nani? Yeye Mungu Mola ulimwengu. Kwa hiyo tunapokuwa tuko waja wake, sawa na maana waja wake, yatasarrafu fina kaifa yasha. Maadama tuko waja wake, ana haki ya kututumia na kutugawa anavyotaka. Kama vile vile wewe na imani hauna nguo moja, una nguo zaidi ya moja ndani kwako, lakini ukiamua unaingia tu, leo mimi navaa hii, hizi zingine ziseme kwamba umezionea, ndio sitasema hivyo. Haiwezekani, kwa sababu ni zako zote, una haki ya kuzitumia unavyotaka na kwa mfumo unavyotaka. Kwa hiyo Mungu ameamua awa pepuni, awa motoni. Wewe unasema kwamba mbona kamuonea? Ni waja wake, yatasarrafu kaifa yasha. Na ndio maana tukiingia pepuni sio ushapu wetu wala sio ibada zetu, lakini tutaipata pepo ya Mungu kwa sababu nyote mnajua, kwa huruma wake. Hata Mtume alisema hivyo, illa an yataghammadani Allahu birahmatihi, alimwambia Aisha, hata mimi nitaipata pepo ya Mungu kwa huruma wake. Hakuna atakayeingia peponi kwa matendo yake, ni huruma wa Mungu. Lakini kule ndani, baada ya kuingia kule ndani, sasa kule ndo watu watapewa sasa sehemu na daraja. Kwa nini? Kwa matendo. Na ndio ile aya, tilka aljannatu urithumuha bima kuntum taamalun, hizo pepo humo ndani mmezipata kwa yale mliokuwa mnafanya nini, mnayachuma, mnayatenda. Lakini kuingia ni huruma wa nani? Wa Allah. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala harrama dhulma ala nafsi, Mwenyezi Mungu aliharamisha dhulma kunako nafsi yake, hawezi kumdhulumu yoyote. Kwa hiyo wale ameweka motoni ni waja wake, na amewaweka kule kwa hikma yake, na wale atawatia peponi ni waja wake, amewaweka huku kwa ridhaa yake. Kikubwa ni nini? Allahumma ja'alna min ahli aljanna. Ndio kubwa tu, tumlilie Mwenyezi Mungu atujalie na sisi tuweze kuwa miongoni mwa watu wa wapi? Wa peponi. Na haya nawaambia ndugu zangu Waislamu, asijivuni yoyote kwa ibada anazofanya akasema amemaliza. Hasha lillah, mpaka siku Mungu atakujalia mguu wako wa kuume ukapiga tambo ukawa umeingia wapi? Peponi. Hapo ndo mshukuru Allah, useme hapa sasa nimemaliza, kwa sababu mtume wetu Muhammad sallallahu anatuonesha kwenye hadithi kwamba man dakhala aljannata la yukhraju minha, atakayeingia peponi hato Hatotoka. Ukiingia kaka hutoki. Ukiingia huko hautoki, na huko ndiko kuna maisha mazuri. Mungu atujalie miongoni mwa hao inshallah. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma alimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma ad-din. Allahumma inna nas'aluka husna al-khatima. Ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala dinik. Ya musarrifal qulub sarrif qulubana ala ta'atik. Wa nas'aluka Allahumma darajat al-ula min al-janna wa na'udhu bika minan nar. Allahumma ij'al ikhwanana fi Filistin min ash-shuhada. Allahumma ij'al ikhwanana fi Filistin min ash-shuhada. Allahumma inna al-yahuda baghaw wa taghaw wa afsadu fil ard. Allahumma احصوهم عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا. اللهم مزق جمعهم يا رب العالمين، وزلزل الأرض من تحت أقدامهم، واقذف رعب في قلوبهم يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم، والحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة.